Nina macho mane. Jamani, tuchekaga.
Ehe, umefurahi eh?
Ehe, na nimekuona
Unaniona? Ah, hongera bibi. Umefurahi.
hivi, nimepona.
Ehe.
Uongo jamani. Lada kwa Mgunda
Naishi wapi?
Ubaruku. Mulianza kama kijani jani hivi, sasa dawa zika haziko mpaka nikapata ikapatikana kinani hii kitoto umo macho, sijui kama kimekwisha.
Kimekwisha.
Kimekwisha hapo basi. Sasa naona kama mna machanga changa hivi, mna mchanga changa hivi kwa sasa hivi naona kama mchanga changa hivi, naona hivi, nawaona nyi wote hapa, naona
Kwa hiyo hata kupika ulikuwa huwezi bibi.
siwezi hata kaa, hata kibiriti chenyewe namaliza chote, nikinunua kyote, kuwaza hivi, nafika pale kimekwisha, kimezimia.
Uone.
Sijui leo nitaanza kaka we, sijui cha kufanya, nashindwa kwa sababu nimekwisha.
Nani alikuleta huku sasa? Ulisikiaje kuna hizi huduma huku ukaja hospitali?
Si kijiji
Ehe.
na watu wanasema sema
Kwamba kuna huduma za upasuaji.
niende hivyo hivyo na mimi nikajaribu. Kumbe kweli nashukuru, nashukuru. Kama meleta ye mwenyewe Shamila huyo, nashukuru jamani. Sasa mtu afanye nini? Kumbe na huduma kama hii. Nashukuru tu.
Kwa jina naitwa Anthony Joseph Ndwenya. Umri wangu ni miaka 83. Nimezaliwa 1940. Mkazi wa Rujewa, kitongoji cha kijiji cha Ihanga, kitongoji cha Mkanyageni. Nilichofanyiwa mimi, nilifanyiwa operation ya macho yote mawili. Moja alikuwa na mtoto, moja kwa sababu hiyo ilikuwa nazidiwa nguvu, ndio ikabidi nije kufanyia na wale akanifanyia yote mawili. Na toka amenifanyia kwa kweli mpaka sasa hivi sijaona matatizo aina yoyote. Naendelea vizuri tu. Nilifanyiwa tarehe mosi mwezi wa 12 2022. Ilikuwa la kushoto. Ndio lilikuwa na mtoto kabisa. Ilishawekwa mtoto. Kweli kila mtu akiniona pia pana huduma kwa kweli ni nzuri. Mradi usivunje masharti. Ukipewa masharti, tatizo kuzingatia masharti. Hicho ndio kila mmoja nilikuwa naambia bwana, ukizingatia masharti hakuna matatizo aina yoyote. Shughuli zangu nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa nafanya kidogo kwa sababu utakuta saa zingine kama mbele kama kuna ukungu, afu na unaweza kukaa kimya, au unaweza kumuona mtu kwa anakuja kule, unamwona ni mtu lakini huwezi kujua kwa ni nani. Mpaka sogee kabisa au msikie kwa sauti. Ndio ilikuwa ni.
Sasa hivi unamuona kabisa kabisa.
Sasa hivi nasikia. Namuona mtu, namuona yule kule, namuona yule fulani, namuona.
Unasoma ujumbe kwenye
Hata gazeti siku naanza nikasoma. Wengi mimi wengi nitakayoona kwa kweli nawaambia ndeni mkaende hospitali, kwa sababu hospitali huduma zipo. Huduma zipo. Ila tu mradi usivunje masharti utakayopewa.
na huduma hizo hamjalipia.
Na hatujalipia. Anasema hizo kila mwana pia hizo huduma sio za kulipia. Ni serikali tumetolea. Serikali nashukuru kwa kweli kutoa huduma na kutuona sisi wazee, kwa si watu, hasa si watu wa chini, watu wanyonge. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana kwa serikali yetu.
Ahmed Abdallah, Ahmed Abdallah Igurusi ni Mbeya hii. Lilikuwa kama limeweka mtoto kampata toka nafanya operation, nadhani hili jicho la kulia ni kama na miaka 2. Sasa na hili ndio likawa libaki kufanyiwa operation, ndio nakuja huku ndio nampa msaada kwa hiyo jana sasa. Lakini lilianza moja likazidi zaidi hili Ndio tena nikafanya operation nikaona hili, alafu ndio ikaja hili la pili, ndio ikawa ndio nimefuatilia jana juzi, ndio katupigia simu ndio tunakuja huku, ndio nifanya operation hii kumalizia ile jicho la kushoto. Kwa hili la kwanza naona vizuri. Sasa kwa hili nitaona vizuri, maana na imani kwamba kwa kuwa sasa hivi nimetoka kutibiwa jana, nilikuwa nimefungwa hili jicho na nimefunguliwa mara hii, na bado ina maumivu na bado ina michozi chozi, na imani kwamba nitaangalia vizuri.
Jicho jingine ulifanyiwa mwaka gani?
Tufanye kama huu ni mwaka ulikuwa wa pili.
Wa pili. Lenyewe linaona vizuri.
Hadi naona vizuri, naona vizuri.
Kuna
Serikali kuleta huduma hii, mimi bado naishukuru, tuseme naishukuru mtawala mkubwa wetu, mama yetu, kufuatia na wale wa chini yake ambayo wanayosaidizana. Mimi nakuta huduma zake Mwenyezi Mungu anamjalia vizuri, wanatusaidia sisi watu wao wa chini wao. Shukuru Rais Samia Suluhu Hassan, Dokta, mama yetu pia, na ni mama yetu huyu, mheshimiwa wetu, mama yetu. Mtu anatulea vizuri sisi watu wake. Kwanza ametupa huduma kubwa nzito, hata sisi wenyewe tujapata kutokea kutuletea sisi mbolea, kutuona na sisi tujikute kama ni binadamu. Hilo pia ametukuza sana, tunamshukuru sana. Mungu amsaidie na Mungu amlinde, tunamuomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pia vile vile ni huduma zake mwenyewe, na sisi tunashukuru, na mambo mengi anatufanyia zaidi sana huyo rais, Dr. Rais huyu wetu. Mambo mengi anatufanyia, mabarabara pia vile vile anatushughulikia sisi. Basi tunajikuta hata sisi kufikia na umri huu tunakuta tunapata matunda mazuri kutokana na huyo Rais Samia Suluhu Hassan. Pia ni mama yetu, namshukuru sana maskini. Ndio maana mimi natoa sifa moja kwa moja, naomba nafikiri hata wenzangu wataweza kupata maelezo yangu kwa kumshukuru tu huyu rais pae, kumshukuru rais huyu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatushughulikia sana na tufahamu mno sisi watu wake. Sasa Mwenyezi Mungu tu ampe umri mrefu, tunamuombea aendelee kutuhudumia sisi wenye hali kuwa za chini, hachagui wala habagui.
Naitwa Violet Labson Mbelewele, mkazi wa Mabadaga, kata ya Mapogoro. Nasumbuliwa na mtoto wa jicho kwa muda wa mwaka mzima. Niliposikia waganga wako hapa ndo nikaamua kuja hapa kufanya matibabu. Kufikia mpaka hatua hii ya leo nipo vizuri. Na nasema asante sana kwa huduma. Hata kwa wale ambao hawajafika mahali hapa wafike, waje watibiwe, huduma ni nzuri. Hata sana washukuru wauguzi na madaktari kwa huduma yenu iliyokuwa nzuri, na Mungu awatie nguvu.
Labda ulishai kwenda kutafuta matibabu sehemu nyingine au ulikuwa tumeona ni kitu cha kawaida?
Labda kununua tu madawa.
Ulikuwa unanunua madawa madukani unaweka.
Nilinunua. Kuna waandikishaji kule nyumbani, viongozi tuseme, walipita walitutangazia. Ndio tukaandikisha majina, ndio wakawa na nakala za wale wagonjwa. Ndio mimi nilivyotoka majina yangu, jina langu lilitoka, ndio wakanipigia simu ule mwezi wa 12 nilikuja huko. Nilichelewa muda ule wa kuja, nikakuta madaktari wanasema wanaenda Mbeya, tutakupigia simu kwa awamu ya pili. Ndio kama saizi walinipigia simu ndio nikarudi.
Hukuogopa labda kule kijijini mnaambizana ukifanya operation jicho litaharibika zaidi?
Ni kweli wanasema, lakini mimi nilisema mimi naenda, ni bora nikajaribu. Naenda kuambia wala si, yaani madaktari wapo vizuri, wanatibu na nimepona. Ambao wale wenye tatizo kama la kwangu waje watibiwe, wasiogope. Na washukuru wa madaktari walionitibu, wameniponyesha kuanzia saa hizi naona. Wananchi msinunue dawa, mje moja kwa moja hospitalini kwa madaktari wapo na wanatibu vizuri.
Naitwa Richard Akilimali Mwemeji. Kwa muda toka 2020 na uhakika kwamba naona, kwa sababu nilikuwa siwezi kusoma wala maandishi nilikuwa siwezi kuona. Mfano hizi karatasi nahisi kama toka jana zilikuwepo hapa, zilikuwa zinaonekana kama za kaki. Sasa leo naona hadi maandishi anayaona. Jina langu naweza kusoma ili hapa. Angalau haya maandishi mengine ni madogo madogo, sasa hivi inakuwa sio rahisi. Nimefurahi sana. Yaani wazee wengine naomba tu wasichelewe, wawe tayari kuja kupata zoezi hili ili tuweze kuokoa macho, kwa sababu hali hii inatishia, kwa sababu mimi nishakuwa nimekata tamaa kwamba sasa mimi na maana kwamba ndio naanza kuwa kipofu hivi hivi, sababu hata jana napokuja hapa, nilikuja toka juzi kufanya zoezi hapo, wakasema muda, kwa sababu wataalamu walichelewa kufika, basi walivyokuwa wamenani wamefika jana jioni ile, juzi ile jioni mchana wamefanya zoezi, wakasema upasuaji kesho. Jana tumekuja hapa, basi saa ngapi tumeanza zoezi, kufika saa 8 tumemaliza, basi tumeingia kuna nini. Kwa hiyo nafikiri Mungu wataalamu awajalie. Yaani narudi nyumbani naona, kwa sababu hapa najua tuna mpaka mtu ule nauona ule, lakini kwa siwezi kuona. Nikikaa hivi, naweza nikakaa hivi nikiweka mkono hivi, vidole hivi sivioni. Mkono wa kwangu mwenyewe. Hata mguu nimeweka hivi, mguu naona kama mguu na huku nauona, lakini kule unakoishia siuoni. Lakini leo watu wanatembea kule, kila kitu, nyumba zile kule zote naziona.